Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, kabla hatujaenda mbali, nataka kwanza nikuletee update hii hapa ambayo inahusiana na lile sakata la mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye hivi karibuni tu amejitangaza kwamba yeye ni shoga na anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwamba kwa muda mrefu sana, kwa takriban kama miaka 13 hivi ya experience yake hapa duniani ni kwamba amefunguka kusema na kusema hivyo kwamba ni kwamba yeye anavutiwa zaidi na wavulana. So hicho ndio kitu ambacho amefunguka mtoto wa Zari ambaye anafahamika kwa jina la Raphael, ambapo pia kuna mambo mengine mengi sana mazito yamehappen, lakini moja kati ya vitu ambavyo nataka kwanza nizungumzie kabla sijazungumzia vitu vingine vingi ni kwamba kuna moja kati ya watu ambao ni moja kama ni kama ma socialite au ma social influencer katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Mange Kimambi. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Mange bwana alimshauri Zari kwa mara ya kwanza kabisa ameamua amtetee Zari, kwa sababu ni kwamba tunafahamu kwa muda mrefu sana ni kwamba Mange amekuwa akitukanana na Zari mitandaoni, ambapo Mange alikuwa anamchamba sana Zari na Zari the Boss Lady naye pia amekuwa akimjibu Mange sometimes huaga mpaka anamtukana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Mange Kimambi hakubaliani kabisa na Zari the Boss Lady, pia vile vile hata familia nzima ya Diamond Platnumz. Lakini hivi karibuni tumeona tu akiwa na support kazi za Diamond za mziki, lakini katika upande mzima wa kuikubali kama personally, yeye bado anaonekana kabisa kwamba yuko negative side ya familia ya Diamond Platnumz, na pia vile vile kwa baby mama wa Diamond Platnumz ambaye ni Zari the Boss Lady. So kitu ambacho kimetokea hivi karibuni baada ya mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye anafahamika kwa jina la Rafa au Rafaeli kujitangaza kwamba yeye ni shoga, ni kwamba Mange ametumia nafasi hiyo na kuposti. Kama unakumbuka vizuri, aliposti katika ukurasa wake wa Instagram ambapo aliandika kwamba this might be the only time I will defend Zari. Yani hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa na ni mara ya kipekee kabisa kwa kumtetea Zari the Boss Lady. Zari, love your son, yani Zari mpende mwanao. Not just love him but be proud of him. Yani sio tu kwamba umpende, lakini pia vile vile ujivunie mwanao. Accept him, mkubali huyo mtoto mpaka kuingia live kajitangaza, it means kwamba anatafuta acceptance ambayo haipati nyumbani. So anatafuta acceptance kwa strangers, yani anatafuta support. Yani ni kwamba ni mtoto wa Zari the Boss Lady kujitangaza vile katika mtandao wa Instagram ni kwamba alikuwa anatafuta support, yani watu wamkubali the way alivyo kwa kupitia kwa watu baki. So muonyeshe acceptance, yani mkubali, tena mpende kuliko ulivyokuwa unampenda mwanzo. He needs you now more than ever. Yani mwanao anakuhitaji sasa zaidi kuliko siku nyingine zote, na akaamua kufanya hivyo ili akufosi wewe kumkubali. Ili ile live was about getting your attention. Yani ile live ya mtoto alikuwa anataka tu, yani mtoto wa Zari alienda live ili apate attention ya mzazi wake. Pia vile vile ni kwamba naongea kama mama wa watoto wawili wa kiume, bado ni wadogo sana kiasi cha kwamba bado sijajua watakuwaje huko mbeleni. Only thing I know ni kwamba nitawakubali na nitawapenda no matter what. I will be proud mom. Mungu epusha mbali. Niandae vijana wangu ili kama wakiwa gay, mimi ni yule mama ambaye nitaandamana barabarani kupigania haki za magei ulimwenguni aishi kwa amani. Mimi ni yule mama wa kutembea kifua mbele tena na nitaua mtu atakaye mbuli mwanangu. Yani nitamlinda mpaka ndugu zake wa thamani, na nitampenda yeye zaidi, ila ni vile yeye atanihitaji zaidi ya wenzie. So ni kwamba hakuna mwanamke aliyezaa mtoto wa kiume ambaye anataka awe gay, ila ndo ishatokea. Hakuna la kufanya zaidi ya kuwa mama. Zari, weka ustaa pembeni, mkumbatie mtoto huyo, muhakikishie mapenzi yako na ya familia nzima, la sivyo utampoteza. Mange Kimambi ameandika hivyo kwa herufi kubwa, la sivyo utampoteza. Na umdefend against anyone, fight for him and stop Denying his truth, yani umlinde dhidi ya kila mtu, mpambanie na uache kukataa ukweli. Yeye amepata nguvu ya kujitangaza, wewe unakataa? Kwa hivyo ndo aliposema, alivyouliza Zari, alivyouliza Mange Kimambi kwamba yeye amepata nguvu ya kujitangaza, je, wewe unakataa? Unamuonyesha picha gani? Hii sio mara ya kwanza yule gay wa Mombasa tena famous, nimemsahau jina na hata nilikumbuka, siliandika, alishawahi kuposti DM zake na mwanao mwaka jana. DM zilikuwa graphic mno, ila nilipotezea ile story sababu na watoto wa kiume nikaogopa karma. Yaani ni kwamba kuna DM ambazo zilipostiwa na jamaa mmoja hivi wa Uganda huko, kwa mujibu wa Mange Kimambi hapa anasema ni kwamba kuna jamaa alishawahi kuchati na mtoto wa Zari the Boss Lady, wakazungumzia hiyo issue, na jamaa yule mtoto wa Zari the Boss Lady alishaweka wazi kuhusiana na swala hilo tokea zamani, lakini Mange pia alishazipata hizo DM, lakini hakuzizungumzia hilo swala kwa sababu na yeye pia ana watoto wawili wa kiume, kwa aliogopa hiyo kitu kujirudi kwake. Ndo maana akasema kwamba niliogopa karma, lakini ni kwamba huyu mtoto wa Zari inaonyesha kwamba alishawahi kuzungumzia hili swala zamani sana na mtu mwingine baki, lakini ndo hivyo tena, kwa upande wa mmoja au mwingine ni kwamba Zari mwenyewe anakataa hiki kitu, anapinga kwamba mwanae hayuko hivyo, ila tu ameandika hivyo ili aweze kuipoteza ile attention na aepuke maswaibu ambayo anakutana nayo, kwa sababu Zari mwenyewe amesema kwamba amejitangaza hivyo ili aweke ili kuna DM ambazo anatumiwa na wanawake ambao wamemzidi umri, picha za nyuchi. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho yeye hapendezwi nacho, kwa hiyo ametangaza hivyo ili wamwache. So baada ya hapo ni kama kawaida kwamba Mange akaendelea kusema kwamba Zari, stop worrying about what people think and just accept your son and be proud of him. Yani kwamba Zari, acha kuwa na wasiwasi wala kujali watu wanafikiria nini, wewe mkubali mwanao na ujivunie. I know it's hard but that's what being a mother is about. Najua ni ngumu lakini hivyo ndivyo kuwa mama inavyotakiwa. Na nyie mnaoposti huyo mtoto kumbukeni he is a minor. Na nyie mnamposti huyo mtoto ni kwamba mkumbuke ni mtoto na hana hata miaka 18. Mngekuwa nchi zingine mngefungwa. Pia vile vile kuweni na roho za kibinadamu. Hili jambo ni zito mno kwa mzazi, halibebeki haswa haswa kwa mzazi wa Kiafrika anayeishi Afrika. Kama kuna mtihani Zari kawahi kupitia, huu utakuwa ndo mtihani mkubwa kuliko. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumzia Mange Kimambi, ni kwamba amemsupport Zari the Boss Lady, amempa ushauri na amezungumza mambo mengi sana mazito, na kiukweli ni kwamba kwa hii issue jinsi ilivyo ni kama vile inaonyesha kabisa kwamba kwa sababu kuna video pia imesambaa tena, inasemekana kwamba yule mtoto wa Zari amesema kwamba yeye sio gay, alifanya vile kwa ajili ya kumsupport mtu, kwa sababu kuna mtu alikuwa anatamani ajitangaze lakini alikuwa na wasiwasi, kwa hiyo yeye alifanya vile ili ampe ujasiri huyo mtu aweze kujitangaza kama anavyotaka. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So na pia vile vile ni kwamba wametilia mkazo tu kama familia, wametilia mkazo kwamba Raf sio gay bali alifanya vile kwa ajili ya kumsupport mtu. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, lakini watu kwa kweli hapa wameweka comment ni nyingi sana, na nikisema nisome comment kwa sababu kwa hii issue jinsi ilivyo ni issue nzito. Yeah, so ni hivyo ni kwamba hii issue ni nzito, na nikisema nisome comment hapa, comment nyingi sana ni matusi, kwa sababu kiupande huu hapa wa Afrika, kiupande wa huku kibongo bongo, hii kitu haisapotiwi kabisa. Kwa hiyo ukisoma comment watu wako harsh, straight up ni madongo mwanzo mwisho, yani watu hawakubaliani kabisa na hiki kitu, wanaona kama vile ni kitu ambacho wanaona kitu hiki sio sahihi. Na wewe pia unaweza kuweka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii issue? Ungekuwa kama mzazi afu mwanao anajitangaza ni shoga, ungechukua hatua gani? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kila comment wakati ukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe.